Unajua nini mdogo wangu? Kuna kitu mimi nimekifikiria.
Jambo gani?
Unajua Bazili, sasa hivi sina kazi mdogo wangu. Afu hapo ndani na mama na mtoto ule. Da! Naumia sana kichwa Bazili. Wewe nione tu hivi na napendeza mdogo wangu. Na nakula hivyo, si unajua japokuwa nakula kwa siku nakula mara moja. Mimi naumia. Na mzigo mkubwa sana unanilemea kichwani mwangu. Yaani Bazili, mama yule pale ananitegemea mimi. Afu yule mtoto bado ni mdogo kabisa. Zile, lakini kuna kitu nimekifikiria. Nimewaza niende kwa yule mwanamke nikaongee naye ili aweze kumpokea yule mtoto. Kama shida matumizi nitakuwa nampelekea kwa wakati. Lakini nilikuwa naomba support yako.
Kivipi?
Nisaidie kunipeleka kwa yule mwanamke. Nikienda peke yangu hawezi kunielewa hata kidogo.
Brother bwana, hilo limeisha kuondoka na mimi tu. Tunaenda, tunaongea nawe na akiharibiki chochote. Si umenipata? Mimi brother nakusupport mwanzo mwisho.
Ndugu wangu, unamaanisha au unanichota tu akili hapa?
Brother, labda nikwambie kitu. Yule mwanamke ni mkali. Si unajua mkali, eh? Unamjua mke wako jinsi gani alivyokuwa mkali. Lakini Simba ni mkali na anazaa fresh. Ha? Yule mwanamke tunaondoka, naenda kuongea naye na tunarudi na ushindi nyumbani bila wasiwasi yoyote. Amini ninachokwambia.
Ndugu wangu, yaani kama kweli unamaanisha fresh.
Ila inavyoonekana kweli mwanamke ni mkali. Maana juzi yenyewe alivyokuja akamleta yule mtoto, amekuja na mvua kwanza. Mimi nataka kutoka na kimwamvuli changu nakutana naye huyo hapa. Sio umenielewa? Alafu maneno mengi. Sijakaa vizuri brother, akanitupia mtoto ule pale. Mtoto mimi nikamdaka. Umeona? Nisingemdaka angedondoka chini. Sio umeelewa? Yule mwanamke mkali, lakini yote 9 10 mimi naenda kutia swaga. Naenda kutia swaga brother, ili mradi tu sikuangushe. Ushindi tunaurudisha wapi? Nyumbani. Na mtoto anamchukua.
Sema kama tunaenda, twende mdogo wangu.
Au sio? Oa brother pale. Nenda kutia swaga brother, utanikubali, utanikubali. Achomoke. Nyanyuka, chukua kinachofaa, wenzetu.